P, hivi huko nyumbani ulikokwenda wazazi vipi, uliwakuta salama kweli?
Nimekuta salama kwa kweli, namshukuru Mungu.
Ah, okay. Sasa unajua kitu ambacho mimi nilikuwa na wasiwasi labda kuwakuta wazazi wako wako salama.
Wapo salama. Alafu nikwambie kitu dada Si. Msimu huu nimeenjoy sana.
Ehe, niambie ulicho enjoy nini?
Nakwambia nimekula nyama.
Wacha we.
Tumekula nyama kwa kweli, yaani tofauti na siku nyingine.
Kwa hiyo unatamani urudi uniache mimi mume wako peke yake kama ulivyozoea.
Nimeenjoy sana. Alafu hata wewe mwenyewe ukiweza ukaenda kule, utaenjoy ukizionja, huwezi acha, unatamani ule kila siku.
Kwa hiyo na mimi unanishawishi mimi niende kule na mimi nikale hizo nyama.
Ah, hey, mm, mm. Ondele, umenipa upofu nisione baya na jema. Ondele, umenipa kiziwi nisisikie wanalosema.
Ondele, umenipa upofu wa macho misoni tena. Ondele, umenipa ukiziwi na sisiki tena.
Ondele, ondele, ondele,
Visa so visa, yeah, visivyoisha, visa mikasa.
ondele, ukigusa utanasa.
Unajua mimi hapa mtaani kuna changamoto moja kubwa naipata. Unajua vijana wengi wa rika langu mimi wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Sana. Mimi mpaka nashangaa leo wanapotea wanne. Umeona, kesho watatu, leo mmoja. Vijana zaidi ya 7 wamepotea. Mimi nashindwa kuelewa, sijui kwa nini vijana wanapotea.
Sasa wewe unashangaa nini? Sasa wenzako labda wameenda likizo.
Unajua mimi lazima nishangae kwa sababu sio kitu cha kawaida ujue vijana 7 kupotea ghafla, afu kwenye mazingira ya kutatanisha. Huoni kama ni changamoto sana hiyo?
Bwana, wewe achana nayo bwana. Wewe nimekuta salama. Basi tumshukuru Mungu.
Sawa mama P, lakini mimi na wasiwasi ujue.
Sasa wasiwasi wa nini?
Unajua watu wamepotea, lakini kikubwa mimi nikuta nipo salama, umeona sijanenepa, sijakonda, niko vile vile. Kwa hiyo namshukuru Mungu na enjoy maisha, lakini napata wasiwasi ujue, watu wanapotea ghafla. Alafu unajua ni vijana kama mimi, una mara unasikia nyumba hii leo hayupo, nyumba hii hayupo, umeona 7 kwa muda mfupi. Yaani toka umeondoka wewe wamepotea vijana 7 hapa mtaani. Wewe unafikiri sio kitu cha kawaida ujue. Mimi siwezi kuongea sana, lakini nina wasiwasi tu na hili jambo.
Hey, nimekumbuka kitu lakini ndugu yangu. Kwambie. Hivi hii hali ya kijiji unaionaje ndugu yangu?
Ya kijiji kwa sasa hivi.
Jua kuna vitu humu umejificha na hofia
Ha? Mimi sijui.
watu wanapotea.
Oh, sikia kwanza, sikia. Watu
Watu wanapotea kijijini.
unaona uthibitisho na hicho kitu.
Sina uthibitisho.
Sasa unasemaje maneno kama hayo?
Sina uthibitisho ila watu wanapotea.
Yangu.
Ha?
Karibuni, karibuni bwana.
Ah, Baba P huyo.
Karibuni bwana. Yeah.
Baba P huyo. Huyo.
Karibuni bwana.
Oh bwana, mambo safi.
Yes, safi safi.
Vipi shemeji? Ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa onekani?
Hai, nilisafiri nimeenda kuwaona wazazi.
Alienda kuona wazazi bwana.
Zungumza ya sisi kuja huku mimi nilikuwa makusudi, nilijua yupo. Amekuja, tumekuja kumuona.
Kwa hiyo unakujaga hapa kunisalimia kwa sababu Mama P yupo.
Na wewe bwana. Achana nayo. Vipi lakini za siku?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Mpo?
Tupo.
Naona mambo haya kijijini kwetu hayapo.
Unajua wewe kijana unanichanganya sana. Yaani wewe Peter wewe, tabia zako. Ah.
Unapambana Baba P huyo.
Hiyo ndio inaitwa nguvu ya pesa.
Pesa kwa mwanamke.
Nguvu. Johnny anajua. Johnny anajua.
Nakujua ni mbaili ila kwa hapa.
Yaani Mama P lazima akiwa anapita mtaani apendeze.
Huyo Mama P.
Si unanielewa? Au unasema mambo John?
Shemu huyo.
Ni kweli? Ni kweli.
Mama P lazima apendeze sana.
Ni jukumu lako.
Lakini nisikize ndugu zangu. Ili swala la hapa kijijini mmelisikia?
Jambo nimelisikia. Nimekuja na John namuelekeza barabarani, lakini si unajua yale mambo yake ya kujifanya anapuuzia maswala. Shauri yake lipo.
Jamani, watu wanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Watu zaidi ya 7 umjue.
Wameshafika 7.
7.
Mimi najua hao watatu.
Ndugu zangu. Ndugu zangu.
Kuna Junior, kuna Vani, kuna Siri.
Hebu sikia kwa, hebu nisikilizeni kwanza. Nisikilize kwanza.
Siri na mdai, siri na
Hebu sikilizeni jamani, hebu sikilizeni. Nataka niambie kitu kimoja. Haya mambo sio mambo ya kusema sema ovyo ovyo. Wala sio mambo ya kuzungumzia. Hatuna uhakika nayo.
serious wako huo.
Sawa, sawa, nakubali wamepotea.
Sasa kama unajua yapo, kwa nini hataki kushauriwa?
Hatuna uhakika nayo. Hatuna uhakika.
Shauri yako utamponza, shauri yake na kesho utapotea.
We mwambie.
Haya, utajua mimi labda wa kupotea nikaumia, labda mama
Mama P lakini
Mama P huyo.
Nimeshawashauri, mimi nimeshauri nimemaliza. Jamani, mimi naomba niwache. Kuna sehemu na wahi mara.
Tumekuja wote lakini John
Sawa, kuna sehemu na wahi mara moja.
Kuona unataka kuondoka?
Acha ni.
Basi poa, mimi nipo.
Basi.
Chef. Poa, haina shida.
Usisahau kunipitia wasi.
Mama P, ngoja nimtoe rafiki yangu nakuja.
Wewe wasiwasi wako wa nini Baba P huyo?
Papi, unajua nimesahau simu yangu.
Nini? Umesahau simu? Basi ngoja nikakuchukulie.
Nimesahau simu. Acha.
Unaenda kufuata mwenyewe?
Acha nitakuta hapa dakika moja tu. Nakuja sasa hivi.
Basi sawa, utanikuta hapa.
Haina shaka.
Sawa bwana, wai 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 bwana.
John huyo. Acha.
We John, ulichokiona hapa ishie hapa hapa.
Anko huyo.
Hai.
Hey, Ondele, umenipa upofu nisione bayana je.
Yaani mapema hii michezo mimi namalizaga mapema.
Michezo mbona ya kwetu hii? Okay.
Sitaki mbwembwe. Umechukua 5 kweli au unataka kunipiga wizi?
Bado moja.
Hii michezo nimecheza toka na nyonya.
Haya, twende twende Baba P. Baba P bwana.
Say my name, say my name, say my name.
Baba P. Sawa Baba P, una moyo?
Mimi nina moyo.
Eh?
Kwanza kuja kwangu.
Mke wako unampenda?
Mke wangu mimi nampenda sana.
Eh. Eh? Mama P.
Sana.
Kiti chupa.
Nampenda.
Eh?
Wewe kwani unamuonaje? Kwani unamuonaje?
Wewe twende mama, wewe sogeza vitu hivyo.
Naona kama unanitafuta tafuta vile.
Wewe tulia bwana.
Lakini utakuja mwenyewe.
Kawaida mzee, kawaida.
Utakuja mwenyewe.
Sapa.
Hiyo mbili umechukua?
Lakini
Naona unachukua mbili.
okay.
Rudisha na hii, rudisha na hii.
Sawa. Lakini Baba P, ujue, hebu kwanza subiri.
Rudisha na hii.
Ujue Baba P, wewe ni rafiki yangu unajua. Afu kitambo.
Sana.
Rafiki yangu kitambo.
Mpaka nasikitika kwa sababu mimi na wewe ni marafiki muda mrefu.
Kabisa sema. Hebu kwanza tucheze. Hivi samani lakini nikuulize, Mama P ni mtu wa wapi?
Mama P ni wa huku huku.
Umo mtaani.
Ni wa huku huku. Kazaliwa huku huku.
Manake wa mjini.
Karagwe si unapajua?
Karagwe. Lakini subiri, subiri.
Anatokea Mkwenda kule Karagwe.
Umemtoa Karagwe kijijini
Au ni wa hapa hapa?
Nakwambia yule mwanamke nimemtoa Mkwenda Karagwe.
Kwa wazazi kabisa.
Kwa wazazi wangu.
Eh? Haya bwana. Haya bwana. Sawa. Lakini mke wako. Mke wako mzuri mzuri kweli.
Mzuri. Of course ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Mke wako mzuri lakini hapana. Subiri kwanza, unajua sisi sote ni wanaume.
Yeah.
Alafu mimi mwenyewe nina mke unajua. Mke anauma ila una moyo.
Sana sana. Mimi na moyo, mimi na moyo. Nina moyo kwa sababu kwa matatizo ambayo nimekutana nayo, of course nina moyo sana.
Mimi kuna issue nataka nikwambie, lakini naona kama utamrudishia mkeo au mimi kwangu itakuwa na matatizo. Maana kuuliza hayo maswali una moyo?
Unajua wewe ni mwanaume.
Sawa sawa.
Unatakiwa unambie nini, kuna shida gani, kitu gani kimetokea. Wewe ni mwanaume.
Hebu kura hizo mbili kwanza. Kura hizo mbili.
Unaona unavyonichezea?
Alafu kura hizo mbili ni kwa afu nikupe hilo kitu sasa. Nikupe.
Sawa.
Baba P huyo. Baba P unatisha. Eh? Kwenye ubora wako Baba P, Baba P. Eh bana, Baba P, unakumbuka siku ile nimesahau simu kwako? Ile jana tulikuwa jana.
Jana, si jana? Jana.
Ile unanisindikiza. Ile nikasahau simu pale maskani kwako pale.
Ya.
Kwa tumemwacha mwanetu mmoja pale.
Peter. Unamzungumzia Peter.
Peter, mkumbuka Peter.
Peter.
Peter ni rafiki yako eh?
Yule sana, yule.
Au rafiki wa Mama P? Sijui.
Yule ni rafiki yangu, afu ni watu ambao tunafanya vitu vingi, of course.
Eti kwenye biashara nini kazi mko pamoja hapa na pale nini nji.
Tunafanya vitu vingi sana. Yeah. Yeah.
Okay. Sasa yule rafiki yangu bwana Peter kana hivi. Mimi nakwambia kama mshikaji. Alafu kama sio nakwambia naishi hapa hapa.
Una maana gani kuniambia Peter nikae naye vizuri?
Kwanza uniahidi.
Unajua mpaka hizi karata lazima niweke chini eh?
Haya mambo nakwambia. Wewe rafiki yangu ujue.
Yeah.
Nisije nikasikia kwa mtu yoyote.
Asiwezi.
Yaishie hapa hapa. Ile jana narudi kufuata simu. Nilimkuta Peter na Mama P kwa mazingira fulani hivi ambayo sikuelewa, mara anamkumbatia, mara makisi, mara yani sikumuelewa elewa ile.
Wanakumbatiana tena?
Alafu nilivyotokea, yani ile kaona kama anastuka Lakini cha zaidi kilichonisikitisha, ile nakuja kuondoka nachukua simu yangu.
Kama wanashtuka. Wanakumbatiana?
Unajua mimi pale mwenyewe nilimind.
Peter. Peter. Peter na Mama P ndio kuni. Vipi? We vipi? Vipi tatizo nini? Wewe umeniambia nisiseme, shida nini kwani? Mbona kama una wasiwasi? Kwani kuna nini?
Kwa hiyo wewe, jana nimekupa onyo gani? Hebu niambie. Kwa hiyo umeona haitoshi, ukatoka kule na mdomo mdomo wako ukaja kumwambia Baba P ili akusaidie nini? Eh? Wewe si nilikwambia kabisa usiseme kinachoendelea kati yangu mimi na Peter. Sasa kimekutuma nini? Huo mdomo uliwashwa, ulitumwa. Hapo sasa hivi unajitia wazimu uone, una hata haya. Sasa nakwambiaje? Subiri. Subiri utaona kitakachokutokea, nakwambiaje subiri. Wewe si ulijikuta unajua kuongea sana. Sasa leo nitakuonesha.
Baba P. Baba P wewe. Upo. So umechukia nini? Eh? Umechukia nini? Unajua nimekuletea zawadi au nimekuletea zawadi hutaki? Baba P huyu. Chukua basi. Au niache? Haya, chukua
Huwa kwako.
Kula hiyo alafu kimaliza nikupa nyingine.
Ndio maana nakupenda Mama P. Mama P. Mbona nyama tamu kiasi hiki?
Lazima iwe tamu.
Nyama tamu.
Kula tu.
Mbona nyama tamu kiasi hiki?
Yaani hiyo nyama hiyo tamu. Kwa sababu hiyo nyama inataka kutuvunjia ndoa yetu.
Unasema?
Ndio inataka kutuvunjia ndoa yetu. Kwa lazima iwe tamu.
Uchawi nao umekathiri kwenye himaya, hata mapenzi nayo yanaisha, mwisho wa siku kuzozana. Wapo walopendana wakaishia kugombana.